Ni katika uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma. Azam FC ni wageni mbele ya Dodoma Jiji. Azam imepoteza mara moja tu dhidi ya Dodoma Jiji, imeshinda mara saba, zimeshuhudiwa draw mbili. Dodoma Jiji walikuwa nyumbani 2-2 msimu 2020-2021, lakini mchezo wa mzunguko wa pili huo itakuwaje leo? Je, itaongezeka namba ya draw? Hiki ni kikosi ambacho kinakwenda kuanza kwa Dodoma Jiji, tofauti na mchezo wa mwisho wa ligi kuu dhidi ya Simba. Sura mpya dhidi ya Azam ni Kimweri na Ambundo. Mechi kamishna anakwenda kupata picha kumbukumbu na timu zote mbili. Ni Azam, Feisal Salum Abdallah baada ya kukosekana dhidi ya Prisons kwenye mchezo wa ligi kuu na Mbeya Kwanza kwenye mchezo wa shirikisho Tanzania, akitumikia adhabu ya kadi nyekundu, anarejea na anaanza dhidi ya Dodoma Jiji leo. Huyu ni kocha wa Dodoma Jiji Amani Josia, kocha zamani ya Biashara United Mara na Tanzania Prisons. Vipi? Karibu sana Jamhuri Dodoma. Ni ligi kuu ya NBC. Dodoma Jiji dhidi ya Azam. Huyu ni Florent Ibenge, kocha mwenye CV kubwa katika soka la Afrika. Mwana Kibuta David. Khalfin Salim Abdul, kijana wa zamani wa Azam FC huyu. Khalfin poteza pasi, Feisal Salum Abdallah. Zidane, Zidane! Hey! Anataka radhi bomu alilolitengeneza Dodoma Jiji kwa ajili ya kujihami na kujihakikishia usalama katika vita linawazuru wao wenyewe, walimtunza wenyewe, anawaumiza wenyewe. Walifanya kosa hapa. Khalfin alitoa pasi ambayo ilikwenda kwa Faisal aliyetengeneza nafasi na kumfanya Zidane Ali Sereri kumshughulisha Daniel Johannes Mgore, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Mbwa mkali wa ulinzi waliomtunza wenyewe Kibeku. Augustino Samson Sata. Yoro Mamadou Diaby yuko pale. Sata amepoteza mpira ule, Sereri anamwekea Faisal. Feisal Salum Abdallah. Faisal Salum Abdallah anachagua kuwa mchezaji mwenye roho mbaya zaidi katika mchezo. Ametengeneza bao la kwanza, anafunga bao la pili yeye. Anakwenda kucelebrate kwa mtindo ule wa Mamelodi Sundowns. Inakuwa ni furaha iliyoje kwa Azam FC. Feisal Salum Abdallah aliugusa mpira huu, yeye mwenyewe alifanya pressing akasetiwa na Zidane. Waliohusika kwenye bao la kwanza ndio ambao wamehusika kwenye bao la pili. Zidane aliasistiwa na Faisal bao la kwanza, na Faisal anaasistiwa na Zidane bao la pili. Ni Faisal, ni Zidane, wanakuwa wachungu dhidi ya Dodoma Jiji. Yes, wako kwenye utawala wao Azam Football Club. Wametoa draw mbili mfululizo, anawafanya wajute na kuumia ndani ya mioyo yao. Tanua mikono ile. Mbaga yuko pale, amejaza mpira ule, lakini pita hivi bado inaletwa tena. Calvin, nafasi ile pale kwa Dodoma Jiji, Ambundo amedhibitiwa. Wametoka kwenye timu za vijana na wameanza leo katika maeneo ya ushambuliaji. Upande wa Dodoma Jiji Faraji Mohamed Kayanda, na upande wa Azam ni Ashraf Shaban Kibeko, amani wa Yanga. Alicheza Yanga akitokea Dodoma Jiji hapa, lakini aliwahi kucheza Alliance. Alijaribu kuikunja ile na hisia za majibizano hapa. Jason David Fuentes Mendoza kavutwa jezi na Mgora, anamwambia vipi unachezaje shehe? Aishi Salum Manula, golikipa mwenye viwango vya juu, daraja la juu, ametumbukiza ndani ya box, alitumbukiza Faisal ile akaicheza Mgore, lakini akaiunganisha Yoro Mamadou Diaby kala nguzo, na ndio ilikuwa pona pona Dodoma Jiji.
Kitamba la Bola ameanza yeye juu pale, nyuma yake akiwa ni Feisal Salum Abdullah. Na hizi ni ekaeka ambazo zimetokea katika mchezo huu hapa. Mwamuzi akaona akasema hapana. Andy Lubulka Bikoko aliifikia akafanikiwa kucheza mpira ule. Yuko hapa kocha wa Yanga Goncalves Dodoma, tumbukiza mpira ule ambao ameucheza mchezaji wa Azam, lakini bado uko ndani ya eneo la kucheza. Mwana Kibuta amecheza mpira ambao na zako alikuwa analazimisha kuingia ndani ya box, lakini akadhibitiwa. Hata hivyo akaiona nafasi ya kuendelea kufuata mpira, akaenda kukutana na changamoto ya goalkeeper Zuberi Masudi Foba. Namzungumzia Helfin Salim Hamdun. Aishi Salum Manula anapasha, lolote laweza kutokea. Popat yuko hapa akitazama vijana wake nini wanakifanya. Idi Suleiman Ali alikuwa anatafuta mazingira na akaweka mpira ule ambao aliupata Kibeku, shindwa kumaliza mpira ule vizuri. Inaingizwa cross ile, Andy Lubuka Bikoko alikuwepo pale. Taifa Mgana huyu mzaliwa wa Accra amejiunga Azam msimu 2022-23 akitokea Accra Great Olympic. Abdallah, yes, mfungaji wa bao la pili la Azam, anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika mchezo huu. Amini dakika 68 msimu 2021-22 zote Dodoma Jiji ilikuwa nyumbani. Subiri kuona leo nini kitabadilika kwenye kumbukumbu kama hizi. Scoreboard nasoma mabao 2-0, wako mbele Azam FC. Dodoma Jiji wanajitafuta bado. Kibendera kiko. Ashraf Shaban Kibeku alifika kwenye mwili wa Andy Lubulka Bikoko 45 za kwanza akiwa anachechemea, lakini imeonekana anaweza kuendelea na mchezo huu. Mbaga jaza kona ile, ameitumbukiza tena Mwana Kibuta David Ambundo, imekatwa kibao ile. Idi Suleiman Ali walikaribia kufunga bao la dharau sana hapa Azam, na kuna sura zinaonyesha zilikuwa tayari kushangilia bao. Pasi hizi zinapigwa katika dunia kwenye soka la mataifa yaliyo mbali sana kisoka, lakini Feisal Salum Abdallah sio tabu zake. Mwana Kibuta David kwa anadhibiti mpira ule, lakini alifanikiwa kukaa imara pia. Pascal Gaudence Msindo asiruhusu aondoke. Furaha walionayo mashabiki hawa wa Azam kuielezea ni ngumu sana, lakini ijulikane tu kwamba wana furaha. Haya, Idi Salmini Oza jaza cross ile, lakini Azam wamekaa imara na moja ya talent kubwa sana za Kitanzania ambaye zipo nyakati alipotea, lakini wakati huu ni fursa kwake pengine kujirejesha tena katika yale makali ambayo aliyadhihirisha nyakati fulani. Yuko pale Bui Chefte kitamba la bola jiposition kugoja mpira ule. Nani atapiga free kick? Haya, achia mkwaju ule ambao umekwenda nje. Wow. Yasin Mohamed Mgaza. Kibeku ana seti ile, lakini anaweka Sereri. Wow! Kamba tatu. Zidane Ali Sereri anaendelea kuwaomba msamaha huku anawaumiza. Amekuja na msumari wenye ncha kali juu ya kidonda kibichi. Maumivu hayajapoa, huduma ya kwanza hawajapewa, anakuja kuwaumiza tena, na Azam wanasema hapa hapa. Shangwe likiendelea kwa supporters wa Azam. Sereri anazidi kusisitiza kwamba naomba mnisamehe, nayafanya haya si kwa kupenda kwangu, bali ni maisha tu. Alipata ile Ashraf Kibeku, ukidhani amekosea, kumbe alikuwa anaipika na alikuwa kwenye nafasi na hesabu zake zikalipa. Zidane Ali Sereri amewapa mtihani mwingine Dodoma Jiji, wanaruhusu kamba ya tatu.
Wanaruhusu bao la 27 kwenye mechi 17. Amini kwenye mechi 11 ambazo wanakutana. Nyota zamani wa Azam FC. Jaza mpira ule lakini wamekataa Azam. Mwana Kibuta ameichukua ile. Mwana! Mwamuzi anasema ni kona. Mwamuzi anasema ni kona. Ni kweli uligusa mkono lakini mkono ulikuwa katika eneo la asili. Cheza mpira ule kona, tumbukiza ndani ya boksi lakini imekataliwa. Kibeku. Hey. Inajazwa cross ile Kitambala. Oh, hey. Bado wamejiweka salama Dodoma Jiji, na anajilaumu, na alikuwa kwenye nafasi ya kuweza kufanya kitu. Alicheza heda ile ambayo ilibabatiza mpira pia kwa mlinzi Msata, lakini mpira wa pili aliokuja kucheza haukuwa na faida ama haukuzaa matunda. Toka sasa na ameseti mpira ule Aimer Afedh, pasi yake Aimer, bado anao nafasi Kanute, Kanute kataa tena, Mgore anachagua kurudi nyuma. Andy Lobulka Bikoko. Yes, dakika 90 zinakamilika. Andy Lobulka Bikoko, mchezaji wa mwisho anashuhudiwa kugusa mpira. Ni mara ya kwanza Azam inashinda mabao zaidi ya mawili bila kuruhusu goli. Dakika 90 timilifu, Dodoma Jiji 0 Azam FC 3.